Yes, karibu na wakati huu kwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo ya michezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na draw ya CRDB Cup ambayo imechezeshwa siku hii ya leo na hatimaye mnyama Simba anaenda kukutana na Chobwedo TRA. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni, shabiki na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe wanaenda kukutana na JKT. Lakini siku ya jana ligi kuu Tanzania bara iliendelea. Yanga bingwa mtetezi akamshona vilivyo Mbeya City mabao 6.
Awali yote nashukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo ndo nimejua wewe uko upande gani ulivyosema hiyo Mbeya sita.
Mbeya City.
Bonge la mtu. Awali yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako Balozi wa Granti. Nimeona ratiba imetoka ya CRDB Federation. Ratiba sio ya mchezo mchezo, na ukiangalia Chobwedo, umesema Chobwedo.
Chobwedo.
Kwa kifupi sisi Chobwedo tayari tushamzoea. Tushamzoea, tushakutana naye karibu mechi tatu mfululizo, mbili tatu. Tushakwenda Arusha, ile mvua ikarudi, tukaenda karudi hapa, wakaja kwetu tukachezea chuma kadhaa, tukaenda kwao wakapata pacha, wakashangilia sana. Lakini nilichoshangaa mimi, wiki tulizokaa nilimuona Chobwedo ana mapenzi na timu yetu ya Simba Sports.
Ha?
Tayari
Tayari.
kweupe tayari Chobwedo kama Chobwedo kashaingia tayari kwenye mfumo wa Simba Sports. Kwa hiyo hata nilivyoona ile draw, mimi naomba tu TRA kama kuna uwezekano siku ya mechi yetu na Chobwedo bora usimpange tu.
Ha?
Kwa sababu atacheza ile kinyumbani nyumbani.
Zile tetesi pasi ni kweli.
Mimi ujue ni kama Tomaso vile katika wale wanafunzi wa Yesu, Tomaso wangu, lakini naona kabisa Chobwedo kama Chobwedo kama yuko upande wetu vile.
Ha?
Maana ukiona watu ambao nao walikuwa wanamtamani. Kwa kifupi, Chobwedo ni mchezaji mzuri. Kizuri lazima watu wakitamani. Lakini nimeona kabisa Chobwedo kuna dalili yuko upande wetu kwa wana Simba. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa pasi nyingi nyingi, kwanza nitafurahi nikiona Chobwedo yuko upande wetu. Kwanza ana mpira ule wa kisasa, mpira wa stamina ambao mimi naitaga ball food. Kwamba ukimwangalia hata urefu wake ule ni wa kisasa zaidi, na kama unavyoona anapenda yeye kwenda mbele, pasi za nyuma ana. Yeye pasi zake, pira lake, akikimbia anakimbia anataka ende mbele.
Lakini Ali Shabani Kamwe amesema alikuwa anawataka kweli kweli mchezo wenu dhidi ya TRA hautakuwa na ladha kama ile ambayo tumeizoea ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Yaani alikuwa anataka Simba. Huyo mimi na wasiwasi wao watajitoa. Wanacheza wao na nani?
Na JKT
Anajitoa. Watajitoa makusudi mradi tu. Na ngoma na itakuwa Meja Isamuhyo. Pale si unajua Meja Isamuhyo uwanja ule hamna mambo mengine mengine yote ajabu ajabu. Kama una kumbukumbu Meja Isamuhyo watani pale waliacha keki yao ya birthday. Au kumbukumbu wewe una wewe tatizo uli samaki.
waliachandaa.
Keki pale walitayarisha, kufika pale muda wa kula keki, keki wamesahau. Keki wamesahau, watu kuangalia vyumbani mlivyosema kubadilisha nguo vyumba. Mbona hii keki vipi? Wale wafanya usafi kuangalia kuna keki, hii keki imeletwa vipi? Wamesahau wale jamaa. Sasa tunafai tuile watu wakaigombania wale wafanya usafi. Kwa hiyo wanakwenda kwenye uwanja ambao wao binafsi hawana upepo nao. Wakati sisi tuko KMC tukaangalia upepo wa KMC, tukaangalia upepo wa Meja Isamuhyo, feni liko upande wetu. Lakini kwa watani Meja Isamuhyo, kwanza na imani kabisa watajitoa, ili mradi tu wasiende kukutana na mnyama ambaye mnyama yuko on fire. Mnyama sasa hivi ndio katika ile Simba mimi nasema ya maziwa na asali.
Ndio.
Ndio hii hapa. Kama kawaida na maneno yangu ninavyoongea, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Ndio Simba hii hapa. Kwa hiyo wao wanaongea. Mara ya mwisho katika kumbukumbu zake, wakati ile pacha ile tumetoka nao pacha, na wao ndio walichagua uwanja, ndio wao wa nyumbani. Akakimbilia baada ile mechi kwisha, Akapanga ratiba tena akawa kama yeye ndio yuko kwenye bodi ya ligi. Baada ya ile matokeo pale siku ile kukosa lile goli ambalo mwamuzi akasema sisi sio goli. Cha kushangaza, baada ya kate tiketi ya kuja Dar es Salaam, ndugu yangu Kamwe, Ally Kamwe, kajikutana kata tiketi ya kuelekea Pemba.
Ally Kamwe anasema hamuwawezi, wanawaongoza kwa point, magoli ya kibabe, kila kitu Young Africans wanawaongoza. Na jana Young Africans bwana ameshinda 6. Utazama mpira.
Kocha mwenyewe katimuliwa. Sasa timu imefungwa goli 6, kocha anatimuliwa kwa lipi? Kosa lake nini? Wachezaji ndio wamecheza kwenye pitch. Maximo pale ukiangalia ametimuliwa kwa lipi na technical bench kwa ujumla. Mimi naona kama kaonewa Maximo. Kaonewa yeye kafanya yeye kaelekeza kachezeni hivi, kachezeni hivi, kachezeni hivi, kachezeni hivi. Wao wamekwenda pale wenyewe
Uongozi wa Mbeya City wangemwacha.
wangemwacha Meki. Sasa wamemwachia kwa akafanyaje pale, kosa lake nini? Kaelekeza mfumo tukacheza hivi, tukacheza hivi, tukacheza hivi. Kwenye pitch wenyewe wachezaji wamekwenda vidole juu, unategemea nini? Hawakwenda kwa kubana meno, wamekwenda vidole juu. Na tunakuelekea kwenye mbio za ubingwa. Ukienda kidole juu lazima unaenda kuzalilika. Takiwa mtu uende ukapambane, ukaonyeshe jasho na damu. Kwa haya magoli wanaopata unaangalia amepata na nani? Juzi mbona tumeona wamecheza na ile timu hii, mbona hatukuona magoli? Mbona hajaonekana hayo magoli? Nafikiri labda tayari hata wewe uongozi wa Mbeya City wamepata kizungumkuti, nafikiri ndo akaamua hayo. Yeah.
Jana Suleiman Mwalimu mshambuliaji alienda kutazama mpira, maneno yamekuwa ni mengi.
Selemani Mwalimu
Gomez.
Eze wa Arsenal the Gunners. Selemani Mwalimu bwana alionekana KMC, nimeambiwa. Sasa kaja kuniambia rafiki yangu mmoja Kisugu, unamjua?
Mzee wa ndoto.
Kisugu bwana alichodaiia si bado nakifanyia kazi kwa vile Metomaso. Ambia babu yake na Selemani Mwalimu mzaa mama yake. Kamwambia ili uendelee kufunga vizuri magoli, mchawi mpe mwanao akulelee. Mchawi mpe kuwa karibu na wale watu wanaokutakia wewe mabaya.
Mwanao.
Kwa hiyo kaingia kwenye ile mechi, iangalie, ukitoka tayari ushajikosha. Ndio alichokifanya Selemani Mwalimu.
Kwa Suleiman Mwalimu alienda kutafuta uzima.
Kaingia mle, kaangalia kama maagizo ya babu yake, katoka. Pale tayari kashajikosha. Tunakwenda Ruangwa. Utasikia kati ya 2 kati ya 3, kaondoka na mpira. Pela mpela.
Leo asubuhi mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania Hans Rafael Fabrizio wa Bongo
Yeah.
ameandika Young Africans wanahitaji huduma ya Suleiman Mwalimu, tayari wameshaanza mazungumzo na Wydad Casablanca.
Ile elimpanzwa na mapenzi na Simba kaacha tena. Ile kaacha. Au bado anaendelea nayo? Kaacha yale. Au bado anaendelea nayo? Simkatazi kuongea, lakini akaelewe, ajue Simba ni bonge moja la timu. Tunachokitaka sisi aking'oki.
Hivi sasa wameanza kuwafananisha wachezaji wa Simba na Young Africans kinamba.
Kinamba nani sasa? Wakati si vizuri kumtaja mtu jina. Aliongea kwa kauli yake mwenyewe huyo mtu kwamba usajili huu mnauona akufanya fulani. Usajili huu mnauona akufanya fulani. Akiwa anamaanisha nini? Kwamba usajili umekuwa butu. Sasa leo tena mfanishe na wachezaji wa Simba bwana wewe utachomwa moto bure na Mungu bwana. Quality ya Simba, wachezaji tulikuwa nao Simba Sports, hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati ambayo ina quality kama wachezaji wetu wa Simba Sports. Hivyo kwa mfano wewe ukiangalia wewe bado umri wako hujai kuona wachezaji ile wale waliochezaga zamani. Kama ungepata bahati ya kumwona Bonjagla Malota Soma, kuna kitu ungekuwa umeshakiona kwa quality ya wachezaji wetu. Kama ungepata bahati ya kumwona Head Boy Chumira, ndio haya ungeyaona. Ndio maana mimi napenda kujisikia ile, yani kuongea kile kitu cha uhakika kutokana na quality ya wachezaji niliokuwa nao.
Ubingwa vipi basi?
Unaongelea ubingwa tena? Simba Sports yani ubingwa tayari, si ubingwa wapo unaona kweupe tena wapo.
Wazee wanasema wanasikia baridi kileleni kule.
Sisi tushamalizana na lambalamba. Tayari pale tushamalizana nao. Tushamaliza na Chobwedo. Unajua tushamaliza na Chobwedo. Sasa sisi yule Chobwedo ndo kama tayari tukishamleta sasa hapa kashaka tayari. Tuambia Chobwedo hii mechi ukitupia goli moja kuna milioni 50.
Ah.
Tuna hiyo kwa TRA sasa ya Chobwedo. Alafu tukienda kule kwa wale Azam tunamwambia Fetoto. Fetoto. Tunamwambia Kamiko fanya kazi yako ile kisawa sawa. Alafu wana yule mwingine anaitwa Kitambala Kalambala yule.
Hali Kitambala.
Bwana yale unawatia mzigo bwana hii mechi. Alafu hapo hawajakutana bado na sisi. Hawajakutana bado?
Wanasema kwa hesabu hizo mnyama tayari ameshaanguka.
Hiyo si wamesema na mpira sio mdomo. Sasa kama mpira mdomo, sisi walitupeleka Zanzibar. Wakijua naenda kutupopotoa, matokeo yake ikawaje?
Ko
Ikawa Rose Muhando kahusika.
nye mtawapeleka Arusha.
Arusha inogile. Umenikumbusha bwana zile nyama zako na
Nyama choma.
nimekuletea na wewe at least nyama upate. Au yote mimi bwana, kwa kifupi sana namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana ndugu yangu Mwanaisha wa 69 chaneli yako eh? Arusha wamekuuliza.
We.
Wamekuuliza wao wanakuona mjini tu.
Bwana.
Wamekuuliza wana Arusha, wamekuuliza. Kuna jamaa mmoja jina limenitoka, yule jamaa anaitwa nani? Yule jamaa jina limenitoka bwana. Aliniambia katika wale mbuzi, na wewe pale kuna mbuzi wako walishataka kumtayarisha,
Jina.
liandikwa kabisa Mwanaisha Bonge 69. Yule jina bwana limenitoka.
Sio Daniel Kilango huyo. Dani wa Arusha.
Kumbe wanajuana. Kumbe mnajuana eh? Awali yote bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Nipo bwana Arusha nimekaa, nimeenjoy sana, nimeenjoy sana Arusha, nimeenjoy mno, nimeenjoy sana sana sana. Kwa nini nimeenjoy sana Arusha? Timu yangu imeonyesha uwezo wa hali ya juu, na ukiangalia Arusha kama kungekuwa wenyewe wanasema kama inauiwa, kama inawezekana pale Arusha bwana kungekuwa uwanja wa nyumbani. Wachezaji wana fitness ya hali ya juu sana, hali ya hewa. Tumeenjoy sana, tumeenjoy sana, tumeenjoy sana. Yaani nimeenjoy sana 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 Mwanaisha. Yaani nimeenjoy sana Arusha.
Umeenjoy.
Kila unakokwenda tu pasi milioni, pasi Simba Sports, Simba Sports, Simba Sports. Tumeenjoy. Wewe I say umekosa.
Mzee wa Haga.
Naona nilikuwa nakuona umekaa leo inakuuma ile, ukiniona nimelishikilia lile paja. Supu sio nyama ujue.
Wanasema kibudu wale.
Supu sio nyama. Kule wanachinja, na nikwambie kule watu wanachinja kweli kweli Masai. Unajua Masai hali kibudu. Kule watu wanachinja.
Maneno wanasema oh, pasi kala kibudu.
Wapi, supu sio nyama. Sijanywa supu. Supu hatuna. Supu sio siri. Simba Sports, Simba nyama, nyama choma. Unajua mnyama Simba asili yake nyama eh?
Kuwinda.
Kuinda nyama, kula nyama. Afu nyama unajua na kamati hapo. Akiukaona kwa anachinja japo bwana kisu. Tumeenjoy sana, tumeenjoy sana. Mtu wa mwisho katika kupongeza kuenjoy kwangu mimi pasi milioni, nisiwe mnafiki sana. Huyu jamaa mimi wanampongezaga sana swebangu huyu Baba Aziza. Baba Aziza yuko kwenye ofisi ya Rais, utumishi wa umma na utawala bora. Alifarijika na mimi nimefarijika alichokifanya leo. Nimekiona pale bungeni kwenye bajeti yake. Bajeti imetaradadi katika watu wanaopiga. Kama mimi bwana, ukifanya kazi sio mnafiki. Mimi nakusifia, namsifia sana Baba Aziza, waziri wa utumishi, utawala bora. Bajeti yake nimelizika naye, imewekwa kama vipengele 7, si unajua eh? Nimelizika sana. Kwa hiyo mmoja wapo katika watu walipongeza bwana pasi milioni, nimeona mambo yenu bwana hivi na hivi. Unajua yule naye ni mtu wa football.
Ndio.
Ni mtu wa mpira, unajua kuna kule nako wao, japo yeye yuko utopolo Baba Aziza, lakini ndio ni mtu wa football. Unajua kuna watu wengine wa football. Sio kuna wale wengine wale unaona kabisa huyu ana kisebusebu na kilolo papo. Kwa hiyo kwa kifupi nimeenjoy sana Arusha, maisha ya Arusha bwana. Da.
Tarudi tena.
Nimeenjoy na nilisali ile Santa Teresa pale, nimepiga miaka 13, miezi 11 na Jumapili 3. Ili nipige miaka 14 kamili kuingia kanisani, Kama nitafanikiwa kwenda Ruangwa. Hii sikuachi.
Tunaondoka wote.
Tuondoka wote, haiwezekani wewe hapa hapa. Yaani wewe wa kaburi moja tu.
Basi Ruangwa tutaondoka wote.
Kazi yake Mungu.
Shukrani sana.
Muombe Mungu kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Nitawasiliana na Deus Kaisile, huyu wa madini yuko Musoma. Deus Kaisile, nitamwambia hata Joseph Liabita gharama za nauli wakugharamie wewe kwa kupitia Shabani Mpira Pesa.
Wasituache.
Watume nauli kwa Shabani Mpira Pesa. Chombo chako cha habari lazima na wewe uende ukaangalie miji ya haiwezekaniki wewe hapa hapa wewe wa kaburi moja tu bwana wewe, vipi bwana wewe?
Deus Kaisile atasababisha.
Sile. Ndio maana yake. Tutajitahidi, usio na wasiwasi. Lakini kwa hivyo Deus Kaisile na imani kabisa bwana, kuna mwanaisha bwana kwa chombo chake cha habari chi hapa 69, naye anataka kwenda Ruangwa, kachoka kwa hewa hapa hapa kaburi moja, wewe anamuona Bisimini kwa kule kalishikilia bunduki lake namna hii, mtoa Samola, haiwezekaniki.
Tutaondoka na Sultani.
Ndio maana yake cameraman wako nyuma ya kamera ana baya, ana baya ndugu yangu.
Shukrani sana pasi.
Yale yale tupaka jenge vibanda, na ukimbeba chizi lazima uchafuke.